Kama mwaka 2020 una lengo la kuanzisha biashara na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio na kutengeneza pesa nzuri katika biashara, then angalia video hii kwa sababu leo na share na wewe jinsi ya kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Channel hii ina share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila napo upload video mpya. Kama unataka kuwa mjasiriamali mdogo mwenye mafanikio, inaweza kuwa ni changamoto sana kwako kwa sababu ndo kwanza unaanza, ila kinachotakiwa ni kutengeneza njia sahihi kwa ajili ya mafanikio yako. Kukuza biashara yako kunahitaji ufanye kazi kwa bidii, ushawishi na watu ambao wana ushawishi mkubwa katika biashara. So kama upo tayari kuinvest katika biashara na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa, video hii inakuhusu. Fuata hatua hizi ambazo nashare na wewe mwanzo mpaka mwisho. Hatua ya kwanza ya kufanya ni kuwa na mapenzi na hicho unachokifanya. Kama haupendi unachokifanya, then ni bora usifanye. Usifanye biashara au kuwa mjasiriamali kwa sababu umemwona mwingine kafanikiwa katika biashara, au kwa sababu umeachiwa biashara ya familia then hauna mapenzi na biashara, au kwa sababu umefosiwa na mtu pia kufanya lakini hauna mapenzi, then ni bora uache kufanya. Kama mjasiriamali utafanya kazi kwa muda mrefu na kujitoa sadaka kwa ajili ya biashara yako iweze kufanikiwa. Unapokuwa na mapenzi na hicho unachokifanya au na biashara yako, then utakuwa tayari kuweka muda wako wote katika hilo. Utaona ni jambo la kawaida kwa sababu unapenda unachokifanya, utakuwa tayari kujitoa sadaka kwa chochote kile. Kama hauna mapenzi na hicho unachokifanya, hauna mapenzi ya biashara yako hiyo ambayo unaifanya, utakuwa hauna motisha ya kufanya hiyo biashara. Utakuwa hauna motisha pale ambapo unapitia kipindi kigumu cha biashara yako. Utakuwa hauna motisha kuamka kila asubuhi kwenda kwenye biashara yako unapopata hasara, unapopitia magumu katika biashara yako. Steve Jobs anasema njia pekee ya kufanya kazi bora ni kupenda unachokifanya. Asilimia 44 ya wajasiriamali wanaoanzisha biashara zao kwa sababu wameona fursa ya kutengeneza kitu bora, wana mapenzi na biashara zao. Je, wewe penda kuhusu unachokifanya na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio itakuwa kidogo rahisi kwako. Hatua ya pili ni fanya kazi kwa bidii na kuwa mvumilivu. Kufanya kazi kwa bidii na kuwa mvumilivu ni njia zinazokupeleka kwenye mafanikio ya kuwa mjasiriamali mzuri. Kuwa na uvumilivu ni uwezo wa kuendelea kufanya kazi hata kama kila mtu anakuambia ukate tamaa, hata kama unapitia magumu, vikwazo, changamoto, hasara au bidhaa yako au huduma haifanyi vizuri sokoni, lakini bado umeshikilia. Kujifunza, ubunifu na kufanya kazi kwa bidii. Jack Ma ambaye ni amefeli na kupitia magumu katika safari yake ya biashara na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio mpaka hivi sasa anamiliki kampuni ya Alibaba, anasema masomo niliyojifunza kutoka kwenye siku za giza za Alibaba ni lazima ufanye timu yako kuwa na thamani, uvumbuzi na maono. Kama unataka kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio, lazima uwe mvumilivu. Sometimes things get tough. Sometimes utapitia magumu, sometimes utapitia hasara and all that kind of stuff. So lazima uwe mvumilivu na ufanye kazi kwa bidii. Ukweli ni kuwa bila kufanya kazi kwa bidii na kuwa mvumilivu, hautofika popote kwenye ulimwengu wa wajasiriamali. Hatua ya tatu ni kuwa mtu wa kutatua matatizo ya watu. Watu wengi wanagundua vitu wanavyovitamani kuvifanya au bidhaa au huduma wanazotamani wangezipata. Then watu wachache ndio ambao wanachukua hatua kwenye mawazo hayo na kuyafanyia kazi. Kuwa mjasiriamali mdogo mwenye mafanikio, unatakiwa kuwa ni mtu wa kutatua matatizo au shida za watu au wateja wako. Mfano, umepita sehemu au mtaa fulani na kupata kugundua kuwa watu wanapata shida sana na huduma za kuweka au kutoa pesa kwenye mitandao ya simu au kibenki, au wanateseka kununua umeme and all that kind of stuff. Then ukalifanyia kazi hilo na kuweka huduma zote hizo sehemu hiyo ambayo inahitajika, then lazima utengeneze pesa. So kuwa mtu wa kutatua matatizo ya watu au wateja wako wana demand vitu gani katika huduma yako au katika bidhaa zako, then itakuwa ni kitu ambacho kikubwa sana kwako na utaweza kutengeneza pesa sana na kuwa mwenye mafanikio. Then sio mteja ana demand kitu fulani labda katika sehemu yako huduma then hakipati. So tengeneza tabia ya kutatua matatizo ya wateja wako, ya watu ambao wanakuzunguka, utaweza kutengeneza pesa na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio. Hatua ya nne ni jifunze kwa wengine. Chunguza jinsi wajasiriamali wadogo wanavyopata mafanikio au wajasiriamali ambao tayari washapata mafanikio, right? Fikiria jinsi unavyoweza kutumia mawazo yao, njia zao, Right? Na jinsi gani unaweza kusababisha biashara yako kufikia mafanikio kama ambavyo wao walivyofikia katika biashara zao. Soma vitabu, soma article mbalimbali na uweze kujifunza na uweze kutengeneza network na wajasiriamali wengine wenye mafanikio ili upate kujifunza zaidi. Kuwa karibu na watu ambao wanaweza kukusaidia kukua, kujifunza, na utaona nini cha kufanya ili na wewe pia uweze kufanikiwa. Hatua ya tano, jua ni nani mteja wako. Moja katika sababu kubwa biashara za wajasiriamali wengi zinafeli ni kwa sababu hakuna mteja wa hiyo biashara. Kama unaanzisha biashara na kutengeneza bidhaa au huduma ila haujui nani atanunua hiyo huduma au hiyo bidhaa, then huyo mtu wa kununua hawezi akatokea. Kabla ya kupanga mpango wako wa fedha, kukuza mtaji na hata kuchagua jina la kampuni au biashara yako, hakikisha kuna mtu atakayenunua bidhaa au kutumia huduma yako. Bila ya mteja hakuna biashara. Wajasiriamali waliofanikiwa wanajua wateja wao, then kwako pia inatakiwa iwe hivyo. Then hatua ya sita ni kuwa na timu ambayo itakuwa bora kwako. Wajasiriamali waliofanikiwa hawajafanikiwa tu kirahisi bila ya kuwa na timu ya watu bora. Hii inaweza kuwa ni wafanyakazi wako au watu ambao umeungana nao kibiashara. Ajili watu ambao ni bora kwako, ambao wana mawazo chanya na mawazo ya kufanikiwa kwa pamoja na kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Watu ambao unaheshimiana nao na unaheshimiana nao sana sana. Wewe na timu yako mtakuwa mkifanya kazi kwa pamoja kwa masaa marefu na kushauriana na kufanya maamuzi kwa pamoja. So chagua watu sahihi ambao watakusaidia. Kuwa na timu ya watu ambao wana njaa na mafanikio, wana heshima na nidhamu. Unapochagua watu ambao unataka kufanya nao kazi katika timu yako, siku zote kumbuka, unaweza kuwafundisha ujuzi ila huwezi kuwafundisha tabia. So chagua vizuri, choose wisely. Hatua ya saba, sikiliza malalamiko ya wateja wako. Hii ni moja kati ya kitu muhimu sana kwa mjasiriamali kujifunza. Wateja wako wanalalamika na kukuelekeza kuhusu udhaifu wa biashara yako, bidhaa au huduma. Kama hatua ambayo nililogusa mwanzoni kuwa bila wateja hauwezi ukawa na biashara yenye mafanikio. Hauwezi ukawa na wateja ambao wanapenda bidhaa au huduma yako, lakini usikilizi malalamiko yao. Then matokeo yake utawapoteza hao wateja. Wachukulie wateja wako serious, wahudumie vizuri, waheshimu na heshimu malalamiko yao juu ya bidhaa au huduma yako. Wateja wanajua nini wanataka na wanakwambia jinsi wanavyofikiri kuhusu bidhaa au huduma yako. Wajasiriamali wenye akili na wenye mafanikio wanasikiliza malalamiko ya wateja wao na wanayatumia kutatua au kuondoa udhaifu na malalamiko yaliyopo kwenye biashara yao. Hatua ya nane ni tengeneza connection na network. Ni kitu kizuri sana kwa mjasiriamali. Haupo peke yako katika biashara. So tengeneza network na connection na watu mbalimbali na wajasiriamali mbalimbali. Network na watu itakusaidia biashara yako kimawazo, lakini pia itakutengenezea wateja zaidi. Vipi kama umetengeneza network na mjasiriamali mwingine, then mteja akawa anataka bidhaa au huduma ambayo mwenzako hana, then mjasiriamali mwenzako akaweza kumuelekeza huyo mteja kwako ambaye una bidhaa au hiyo huduma. Then hapo ni kwa sababu ya connection umeweza kutengeneza mteja mwingine na kutengeneza pesa. Kutana na watu kwenye vikao, mikutano, seminars za wajasiriamali, badilishana mawazo, badilishana namba na wajasiriamali wenzako, zungumza nao mara kwa mara. You never know unakaa naye ana connection gani au ana vyanzo gani ambavyo vinaweza kukusaidia katika biashara yako na kuwa mjasiriamali mwenye mafanikio. Nakumbuka kakaangu Ezden alishawahi kusema hii, your network, your net worth. Kufanikiwa katika biashara hakuhitaji haraka. Kwanza huwezi kufanikiwa kwa siku moja. Nimeshare na wewe hatua hizi, zichukue na zifanyie kazi kwa malengo ya muda mrefu kwenye biashara yako ambayo unataka kuianzisha au ambayo tayari umeianzisha mpaka ufikie mafanikio. Kutafuta mafanikio kama mjasiriamali si kitu rahisi. Then zitumie hatua hizi ambazo nimeshare na wewe ambazo zitakusaidia sana, na kama una hatua zingine they apply kwenye biashara yako ambayo utakuanzisha, na zitumie vizuri sana. Kama una hatua zaidi, kama una njia zaidi, then comment chini, lakini kubwa zaidi share somo hili kwa watu wengine ili wapate kujifunza. Lakini pia usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini kama utakuwa umeipenda hii video, then like, nipe thumbs up. See you next time.